Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, katibu mkuu kiongozi na viongozi wote mliopo hapa. Mheshimiwa Rais, mambo matatu: shukurani, pongezi na ahadi. Kwanza nashukuru kwa fursa hii ya kuongea mbele yako katika siku huu muhimu. Pili, ni kushukuru kwa sababu naongea kwenye hadhara kwa mara ya kwanza na wewe ukiwepo na hata haijatimia mwezi. Ni kushukuru sana kwa kuniamini katika nafasi hii muhimu ya kukusaidia kuiangaza diplomasia ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nafahamu kazi hii ni ya hadhi na heshima kubwa, ni ngumu, inahitaji kuchunga ulimi na kuwa na tabia njema, lakini pia ni kazi nyepesi kwa sababu wewe upo na umeirahisisha kwa sababu ya kazi unazozifanya za kufungua nchi yetu. Kwa hiyo ni kushukuru kwa imani hiyo. Lakini ni kushukuru pia kwa kutuongezea safu ya kuimarisha wizara yetu kwa kuteua mabalozi wawili leo. Mheshimiwa Rais, umemteua ndugu John Ulanga baada ya kuridhia sisi tumteue awe mkuu wa idara ya uratibu wa biashara kimataifa na diplomasia ya uchumi. Tunashukuru kwa ridhaa yako hiyo na umempa uzito wa nafasi ya ubalozi. Tunaamini kazi zetu zitaenda kwa kasi na wepesi kwa hatua hii uliyoichukua siku ya leo. Lakini pia tunakushukuru sana kwa kumteua ndugu Saidi Yakubu naye awe safu ya wanadiplomasia katika wizara yetu. Mheshimiwa Rais, baada ya shukrani hizo nitoe pongezi. Kwanza nitoe pongezi kwako kwa kazi nzuri unaoifanya ya kuiongoza nchi yetu. Nchi yetu inaheshimika, inasifika, wananchi wanaridhika na kasi ya maendeleo, na imani ya wananchi kwa serikali yao na chama chao kinachotawala imeongezeka katika kipindi ambacho umekuwa kiongozi wa nchi yetu. Uongozi wako unatupa sisi kazi kubwa ya kufuata mfano wako na tunakuahidi kwamba tutafanya hivyo. Niwapongeze walioteuliwa leo kwa imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameionyesha kwenu. Mheshimiwa Rais, mwisho wa ahadi ni kuahidi kwamba tutafanya kazi hii ya kuiangaza diplomasia ya nchi yetu, kuongeza hadhi, heshima, sifa ya nchi yetu duniani kwa uadilifu na weledi mkubwa, huku tukitegemea miongozo yako na mfano wako kama mwanadiplomasia namba moja wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.